Kuna kitu kinaitwa social media propaganda for state interest, namna ya kuitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya maslahi ya taifa. Mitandao ya kijamii ina nguvu kubwa sana. Unaweza ukatumia mitandao ya kijamii kuisifia nchi na sifa zikavuma, lakini vile vile pia unaweza ukaitumia mitandao ya kijamii ukaichafua nchi na ikachafuka kweli kweli. Kwa hiyo nchi kama Marekani, China na nchi nyingine ambazo zinatambua nguvu ya social media wanawekeza mabilioni ya fedha kwa mwaka kuhakikisha kwamba wanaisifia nchi zao na kuzinenea mazuri nchi zao. Sasa kwa kwetu sisi hapa Afrika, ziko nchi ambazo zinafanya social media propaganda for the state interest, wanafanya kitaalam zaidi. Nchi hiyo ni kama Rwanda. Rwanda wao katika chuo cha kijeshi wana recruit vijana, wanawapa mafunzo vizuri kuhusiana na social media propaganda for state interest. Wakishamaliza wanawapa vifaa kama laptop, simu pamoja na bando, wanaingia mtandaoni na wanaisemea vizuri serikali. Na ikitokea kwa mfano kama umezungumzia serikali vibaya, basi watakurarua kweli kweli. Na ziko nchi ambazo zinafanya social media propaganda for state interest, wanafanya kienyeji kienyeji sana. Kwanza hawawapi watu wao elimu, lakini pili wanawatumia watu ambao wana influence katika jamii, labda kama ni wasanii au watu fulani mashuhuri. Sasa wale watu baada ya kulifanya taifa kueneza propaganda kwa ajili ya state interest, badala yake inakuwa ni kama wanalivua taifa nguo, kwa sababu wanakuwa hawana ule utaalamu. Hili ni jambo linahitaji utaalamu na kila mtu ana fani yake. Jambo jingine ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa kifanyike sasa kwa ajili ya kuhakikisha tuna hili jambo linafanyika kitaalamu zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uzalendo. Wako vijana wengi wanafanya, kwa mfano kama nchi fulani fulani wanafanya sana sana katika kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi mtu yuko tayari kabisa kujitoa kafara kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya chama, lakini sasa baada ya kuwa uchaguzi umepita na huyo mtu anayeyuka, kwa sababu alikuwa akitegemea kupata teuzi fulani fulani hivi, na akakuta uchaguzi umeisha, hajapata ule uteuzi anaotaka, basi anaingia mitini na kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ni jukumu sasa la serikali zote nchini Afrika ambazo zinafanya social media propaganda kienyeji, wahakikishe kwanza wanatoa elimu, wanatoa mafunzo kwa vijana wake kuhusiana na social media propaganda for state interest. Lakini pili ni idara za usalama wa taifa katika nchi zetu za Afrika kuhakikisha kwamba wanalisimamia hili swala kisawasawa, kwa sababu moja kati ya jukumu la idara ya usalama wa taifa ni kuhakikisha wanasimamia national integrity, lakini kuhakikisha kwamba wanasimamia diplomasia ya nchi kitaifa na kimataifa na kutengeneza image nzuri ya serikali na idara zake.